Mangungu, unachojivunia ni kunizuia mimi nisiingie uwanjani. Ni maneno ya Aggy Simba Sports Club, ambapo kwa mjibu wa shabiki na mwanachama klabu ya Simba Sports Club anayejulikana kwa jina Aggy Simba Sports Club ameweza kuchapisha ujumbe mrefu ambao ulionyesha kumpa sifa anayejulikana kwa jina la Swedi Nkwabi, lakini kumtuhumu Murtaza Mangungu. Kwa mjibu wa Aggy Simba anasema huyu baba Swedi Nkwabi alidumu kwenye wenyekiti Simba kwa muda mfupi tu. Alivyoona mambo hayako sawa akajikalia zake pembeni. Sasa hivi anaheshimika na watu wanamlilia, wanatamani hata arudi kwa heshima tu. Lakini pia Aggy anaendelea, mzee Mangungu, nafikiria unachojivunia sasa ni kunizuia mimi nisiingie uwanjani na kufungia fungia wanachama. Unafungwa mara tano na Yanga bado uko hapo tu mzee. Kwa heshima kaa tu pembeni, watu hawakutaki. Acha kuwa na moyo mgumu. Simba ni wanachama, sio ya kwako mzee. Mwenye Simba yao hawakutaki. Mimi niko tayari unifute wanachama, nitabaki na Simba yangu moyoni, maana kupitia watu wako umeshaninyanyasa sana na kunionea sana. Nimekaa kimya tu, sijawahi kuongea. Nakataa kiingilio changu nikifika getini eti maagizo kutoka kwa mwenyekiti, hutakiwi uwanjani. Mzee, acha manyanyaso. Kipi kibaya nilichowahi kukufanyia? Rais wetu wa nchi anakosolewa, sembuse wewe mzee. Sio kila mtu anakubalika na kile ambacho unakifanya. Hatuwezi fanana, hivi ndivyo Mungu alivyotuumba. Mzee, naomba waachie watu timu yao, hawakutaki. Aliweza kuzungumza mwanadada huyo wakati akitoa maoni yake baada ya klabu ya Simba Sport Club kuweza kupoteza makombe yote ambao walikuwa wanashiriki kwenye msimu wa mwaka 2024 2025, ambapo hawajaweza kuambulia kombe lolote zaidi katika nafasi ambazo wameambulia ilikuwa nafasi ya pili katika kila mashindano ambayo walikuwa wanashiriki, na ndipo ambapo amemtaka Mangungu aweze kukaa pembeni kwa kuwa wenye Simba yake hawamuhitaji. Hivyo akamkumbuka Swedi Nkwabi ambaye aliweza kudumu kwa muda mfupi, alivyoona mambo hayaendi sawa akaamua kuachana nayo na akaweza kuachia wengine, na huku akimtuhumu kwamba anamzuia anavyoingia uwanjani.